Boys and girls, ladies and gentlemen, I got the name of Amisi Hassani Tygo. Alo Bucho na Nyakendalo MMMCC Sumaru Kutosholala. E bwana, muda mfupi uliopita tulikwenda kushuhudia game ngumu sana ambayo tokea jana niliweza kuwaambia kuwa itakuwa ni game ngumu, itakuwa ni game tough kwa sababu watu wote ambao walihusika katika hii World Cup, na maanisha timu ya taifa ya Ureno na timu ya taifa ya DR Congo Leopard, wote walikuwa na endurance, wote walikuwa na hasira na wote walikuwa wanatamani kupata ushindi katika hii game. Nadhani wengi tumeshuhudia, hauwezi ukahadisiwa, lakini utahadisiwa hizo utapata uchambuzi, kwa sababu sisi ndo wachambuzi wenyewe. Sisi ndo ambao tumesomea professionalism ya soka, ya football. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia game sisi wote wawili. Tunaweza tukaangalia sisi wote wawili hasa kwenye group tukaangalia game kwa pamoja, lakini ambavyo wewe utakuja kuelezea, ambavyo wewe utachambua vitakuwa na utofauti na mimi. That is the real, real reality of talent and a professional. Kwa hiyo unaona sasa hivi, okay, labda wewe ulikuwa pale kwenye game Houston Texas, lakini unatamani ukuje kuangalia tena ku Instagram, kuangalia ni page gani iliongelea nini, ni page gani iliongelea nini, na wakati wewe ulikuwa kwenye game, what is going on? Kwa hiyo wale watu ambao wanafanya hizi kazi kama sisi, wale ni wa professional, wale wanatumia talent. You know what I mean? Sasa tulikuwa tu kwenye game, tuliona game. Sasa why unapenda sasa unifuatilie mie? Angalia sasa kwenye page sasa hivi. Angalia gisi waliposti na wale wengine gisi waliposti. Zile media zingine ziliposti. Na wakati sisi sote tulikuwa kwenye game, lakini angalia likes, angalia viewers, angalia comment. Ziko na utofauti. Itilize akili, use your mind. Pale kuko professional na kuko talent. Watu tunajibaze na masuala ya sport, lazima utatufata huku, na ndio maana na wewe unakuja unaangalia huku. Na sisi sasa one day inabidi tukufate sasa kwenye professional yako na kwenye talent yako, sio tu wewe kufatafata watu na ukiona unaangalia uko na scroll scroll, bado na vile, bado na vile, bado na vile, na ulikuwa kwa mechi wewe ulilipia hela uka travel tena unapenda ukia kusikia uchambuzi kutoka kwa wachambuzi utoke kwetu. Why? Because it's our professional and is our talent. So let's do our job. Just listen. I got the name of Mr. San Binti Golbocho na Kiondo MMC Suno Kutushwala. E bwana, kama nilivyosema, mechi ya leo ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2026 itakuwa ni game ngumu sana kwa upande wa Congo na kwa upande wa Ureno. Kwa sababu gani? Tunajua hizi ni za ndani, lakini hizi ni za ndani. Timu ya Ureno walikuwa wanapanga huenda wachukue hili kombe la dunia. Hatujajua, ndo bado mwanzo, ndo bado ni mwanzo, lakini wanatarajiwa kwenye zile habari za ndani, wanatarajiwa labda waje wachukue hili kombe la dunia, lakini sio kama wanavyofikiria, kwa sababu tunaona timu zote hazina mzaa. Yaani miaka ya AI, ndugu yangu, hakuna blage, watu wote wako mecho na mashabiki na wachambuzi na marefari na wa president wa matimu na wa president wa ma state na wa president wa manchi, bote bako mecho. Hakuna kitu ambazo unaweza ukatudanganya. Watu wote tuliona mpira na tuliona jinsi gani kila upande ulitumia nafasi ambazo walizipata kama inavyoonekana. Sasa tuliona gisi Cristiano Ronaldo amepotea kiukweli, hajaonekana. Yeah, it's a game. It's a game. Is a good player but hakuonekana, alipotea kabisa. Hatujaona ambacho alikifanya, ilikuwa ni pale kuzunguka. Kama huyu kocha ni mzalendo, sidhani kama next game huyu alipashwa kuwepo. Cristiano Ronaldo alipashwa asiwepo tena kwa sababu hajafanya chochote kuli. Yaani alikuwa ni kuzunguka zunguka. Sasa timu ya Portugal hii game haingeishindwa kwa sababu kulikuwa na pressure kubwa sana, zaidi sana kwenye hasimu wake Messi. Tunakumbuka siku ya jana Messi alifunga goli tatu, hat-trick. Goli tatu mtu mwenyewe. Sasa hivi amevunja rekodi nyingi sana katika ufungaji bora wa timu za taifa. Yaani kwa maana ya timu ya Argentina. Amevunja rekodi nyingi. Sasa ile ilikuwa ni pressure. Mbappe alifunga goli mbili, Haaland anafunga, Messi naye anakia kufunga goli tatu. Sasa Cristiano Ronaldo hili ilikuwa ilimpa pressure kubwa sana. Ina maana watu walikuwa na matumaini makubwa sana kutoka kwake, lakini bahati mbaya au bahati nzuri Hajafanya chochote kile. Watu wengine wa kawaida ndio wamefanya makubwa. Tunaona kama mwenye alipata mchezaji bora wa hii game ni nani? Ni mchezaji kutoka DR Congo ambaye alifunga goli la kichwa. Unamjua ni nani? Uende ukatafute kwenye mitandao ya kijamii. Kama ulikuwa kwenye game, uende utafute katika mitandao ya kijamii. Ni yule jamaa wa Kibara Lisa. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, game ilianza vizuri na ikamalizika vizuri, hakukuwa na tatizo lolote lile. Watu waliheshimu zile katiba na wakaheshimu mambo yote ya masuala ya michezo. Hakuna vurugu iliyotokea. Referee alijikaza kwa upande wake. Tuliona kulitolewa baadhi ya kadi kama tatu za njano. Watu walichezea na rafu, lakini game ilikuwa nzuri na ilikuwa ni tamu, lakini nilitarajia haya matokeo kwa sababu Cristiano Ronaldo kama nilivyosema jana, hii ndio ilikuwa ni game yake ya mwisho. I mean, hii ndio yake World Cup ya mwisho kuicheza. Tutarajia aidha hatujui kama anaweza akakuja kucheza next World Cup akiwa na miaka 45. Sasa hivi ana miaka 41. Sasa mtu wa miaka 45 kuja kucheza World Cup itakuwa ni kituko. Kwa hiyo tulitarajia kwa uchungu wote wa Cristiano Ronaldo, huenda angefanya makubwa, angejituma kama alivyotuahidi jana. Alitushitula sisi Wakongomani, akawaambia mashabiki wa timu ya Ureno kuwa wasihofu, hii game ni yao, wataenda kufanya makubwa na watu waangusha. Lakini bahati mbaya za bahati nzuri, yeye mwenyewe binafsi hajafanya chochote, ingawa walipiga passes nyingi, lakini ndio hivyo, matokeo ni 1-1. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yeah, tuangalie game zingine ambazo zinakuja. Portugal, Kongo yetu itaenda kucheza kule Mexico, na mechi yake ya tatu itakwenda kucheza kule Georgia Atlanta. Ule uwanja wa Benz wa kufunguka. Amungu shishi we ulonge. Kwa hiyo ndio hivyo. Game ndio gisi ilikuwa, gisi uliona na ndio gisi ilikuwa. Lakini can you imagine ushaanza enda unatafuta mapeji za wale watu maarufu, wale wachambuzi maarufu ambao ni binadamu kama wewe. Hichi ambacho niko nakifanya hapa na wewe unaweza ukakifanya. Unless hauna kipaji, unless haujaenda shule, lakini I'm telling you sijaenda shule yoyote ile, lakini niko nachambua. Huu ndo mpira wote. Nobody can lie to you. Ni bule vitu vidogo vidogo, lakini this is the truth. Ndo hivi. Uko naenda kutafuta ile 433, ni binadamu kama wewe bro. I'm telling you, I am a public speaker, I am a motivational speaker, and I am an influencer. I'm telling you the truth. Hakuna kitu kenye kiko new. Pesa ziko zinabafata wale wa jamaa, but abana kipya. The way unaweza ukasema na the way ndio kisi wako wanasema. You know what I mean? Easy. But angalia page right now. Angalia page. Talent gisi iko zinapaisha batu juu. Angalia goalkeeper wa Cape Verde. Kutoka kuba followers 50,000 mpaka ku 7 million. Kipaji. Sasa wako na kipaji chako, sijui kama uko unajifunga funga, no. Discover your talent. Inabidi utambue, ugundue kipaji chako. Baada ya kukigundua, sharpen, kinoe ili kionekane, ili practice. Wanasemaga practice makes perfect. Lakini Mheshimiwa Les Brown alisemaga practice makes improvement. You never know. Ndo hivyo bwana. My name is Amisi Hassani Tygo Alo Bochwa na Nyakiano Ndolo MMMC Sensumano Koto Inshallah, nikipatikana hapa Des Moines, Iowa, nikiwa kama secretary. Kwa wewe Mbondo ambaye unasikiliza sasa hivi, tafadhali, wewe ambao unapenda uwe kiongozi wa Emmaus M ya Mbembe Mbondo hapa Marekani, tafadhali ujaze form ambayo uko na ziko zinapita kwenye magrupe yenu. Huu ndo uchaguzi ambao uko kamilifu. Kwa hiyo jikaze, jikaze ujaze ili uje uchaguliwa. Yaani bile vyote benye ulikuwa naona kule, sijui huyu sijui nani, majina sipendi kuitaja kwa sababu inaleta kinyaa mkino. Inaleta kinyaa, sipendagi kusikia hiyo majina, na ndio maana huwa sipendi kuyataja. Kwa hiyo vile vyote tumeshavipiga chini. Sasa hivi hii kamati ambayo ipo ya maandalizi ya uchaguzi ndio iko kamili. Ogopa matapeli, okay? Na hivyo nitagombea kuwa mwenyekiti wa MMM hapa Marekani. Twende sasa tutimize yale malengo na zile ndoto ambazo Mwenyezi Mungu alitupashia kwa ajili ya Fizi. Achana na hao watu ambao wako hivi hawaelewi.
Kiongozi ni maono, kiongozi ni anaoneshwa. Wewe unaoneshwa nini? Unaoneshwa vilio. Mimi naoneshwa Kongo, naoneshwa Fizi. I don't wanna talk too much. Brr, tuchusingiwa. Subscribe, share, like and comment. Bye.